Kama ni mdau mkubwa wa entertainment itakuwa umeiona hii hapa. Ebane, Burna Boy pamoja na Beyonce wana show tarehe 17 June huko Uholanzi. Sasa kitu kikubwa ambacho kina trend hivi sasa kwenye social media mbalimbali ni kwamba tickets za Burna Boy zimeisha. Yaani watu wameshanunua kabisa. Ingawa show ni mwezi wa 6, lakini hivi sasa zimeisha kabisa. Lakini tickets za Beyonce bado hazijaisha. Sasa watu wanasema kwamba Afrobeat ni mziki mkubwa sana hivi sasa. Yaani umeanza kutetemesha wasanii wakubwa duniani kama Beyonce na kadhalika. Lakini kuna watu ambao wanabeza hatua hii hapa ya Burna Boy. Wanasema kwamba tickets zake bana ni bei che, za Beyonce ni bei kubwa, ndio maana yani za Beyonce bado hazijaisha, lakini hizi ambazo ni bei che za Burna Boy zimeisha. Na wengi wanaosema hivyo ni Waafrika kabisa. Sasa watu wanashangaa kwamba inakuwaje Waafrika kwa Afrika wanapondeana vitu kama hivi. Wengine wanasema kwamba hata kama tickets ni bei ndogo, lakini wajaribu kumpa heshima Burna Boy, kwani anapambana kwa namna yake. Oya we, oya we, sio poa kujaza yani watu Uholanzi huko sio kwako, lakini tayari kuna mazingira ameshayapata, yani siku hiyo kwamba watu watajaa, kwa sababu tickets zimeisha, kwa watu watajaa, sio jambo dogo kabisa. Waafrika bana wapendane, Waafrika tupendane, Waafrika mpende wasanii wenu, Waafrika mpende vitu kutoka Afrika, kwa sababu hata wenzetu huko wanaendelea kwa sababu wanasapotiana kwa namna yao. Yes, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV for Entertainment News Updates. Endelea kuchili hapo hapo, hapa ndipo chimbo la burudani. Yeah.